علي حبه جنة قسيم النار والجنة، علي حبه جنة قسيم النار والجنة، وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة، وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة.
علي حبه جوهر أصول الدين والمصدر، علي ساقي الكوثر بلا شك ولا ظن.
علي حبه جنة قسيم النار والجنة، علي حبه جنة قسيم النار والجنة، وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة، وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة.
علي سر إيماني بخلاقي ودياني، به المختار أوصاني وصايا لا أدعهن.
علي حبه جنة قسيم النار والجنة، علي حبه جنة قسيم النار والجنة، وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة، وصي المصطفى.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق محمدا وآل محمد صلى الله عليه وآله وسلم فجعلهم أنوارا بعرشه محدقين. والصلاة والسلام على الرسول الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما سيد الوصيين وأمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إلى جنات النعيم، أسد الله الغالب علي بن أبي طالب، أدخلنا الله في حصن ولايته وحشرنا في زمرة محبيه وشيعته. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Ama baad, ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu muumini, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma Nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rehma na amani zikiendea kizazi kitaharifu cha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam na maswahaba wake waliowema. Kisha laana za Mwenyezi Mungu ziwaendee maadui wa Uislamu na maadui wa Waislamu popote walipo ulimwenguni. Ewe Mwenyezi Mungu, hakika sisi hatuna tunachokijua isipokuwa kile kidogo ulichotusomesha. Hakika wewe ndiyo mwenye elimu na ndiyo mjuzi na ni hakimu. Ewe Mwenyezi Mungu, tuelimishe yale yenye manufaa. Ewe Mwenyezi Mungu, na tunufaishe sisi kwa yale uliotuelimisha. Ewe Mwenyezi Mungu, tuzidishie ilmu. Ewe Mwenyezi Mungu, tuonyeshe haki na uturuzuku kuifuata haki hiyo, na utuonyeshe batili na uturuzuku kuiepuka batili hiyo, na utujalie sisi tuwe miongoni mwa wale wanaoyasikiliza yale, utujalie kuwa miongoni mwa wasikilizaji wakayachukua yale yaliyo mazuri, wanaosikiliza kauli na wakayachukua yale yaliyo mazuri katika walioyasikiliza, na utujalie sisi kuingia katika rehema zako miongoni mwa waja wako waliowema. Ndugu yangu msikilizaji, ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu muumini na ndugu yangu usiyekuwa Muislamu, bado tupo katika mwendelezo wa kipindi chetu cha wafahamu Ahlul Bait katika kumzungumzia Imamu al-Mashariq wal Magharib Asadullahi al-Ghalib Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Tunamzungumzia imamu wa mashariki na imamu wa magharibi, simba wa Mwenyezi Mungu mshindi asiyeshindwa, Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Mwenyezi Mungu ameukirimu uso wake, ameutakasa uso wake. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Katika kumzungumzia kiongozi huyu, yatupasa kwanza kurejea katika ule utangulizi wetu katika aya tukufu Mwenyezi Mungu alipozungumza, innama waliyukumullah, hakika kiongozi wenu wa kwanza ni Allah, wa rasuluhu, na kiongozi wenu wa pili ni Mtume Muhammadin ambaye ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, walladhina amanu alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un, na kiongozi wenu ni yule muumini wa dhati wa kweli anayesimamisha sala na akatoa zaka ile hali amerukuu, kwa maana ya kwamba ni Sayyidina Ali karramallahu wajha. Kwa maana ya kwamba kiongozi wenu wa kwanza ni Allah, na wa pili ni mtume, na watatu ni mtume, ni Imamu Ali, Imamu al-Mashariq wal Magharib, Asadullah al-Ghalib Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Ukilitambua hili, tunayemzungumzia ni yule kiongozi namba 3 katika aya hii ambaye tumetazama katika fadhila zake na ubora wake, namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza katika kipindi chetu kilichotangulia au kilichopita, lakini pia tukamtazama Bwana Mtume namna gani alivyoelezea fadhila za huyu kiongozi wa mashariki na magharibi, Asadullahi al-Ghalib, simba wa Mwenyezi Mungu mshindi, Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Baada ya kutazama katika kipindi chetu kilichopita, kipindi chetu cha kwanza kumzungumzia Sayyidina Ali, leo hii tunaona tulete sasa zile taarifa na habari zilizonukuliwa, zilizopokelewa kutoka kwa makhalifa wakubwa, khalifa wa kwanza Abu Bakri Siddiq, na khalifa wa pili Umar Faruq, na khalifa wa tatu Uthman bin Affan. Lakini kutokana na wakati, leo tutaanza na khalifa wa kwanza ili tutazame anamtambua vipi Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, ili tutazame anamjua vipi Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Lakini tutazame khalifa wa kwanza anamkubali vipi Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Taban, na kukumbusha tena, hii ni baada ya kutazama Mwenyezi Mungu anasema nini kunako Ali, Mwenyezi Mungu anasema nini kunako Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Ibn Abbas anatueleza zaidi ya aya 360 zote za msifia Sayyidina Ali, zote za muhusu Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Lakini baada pia ya kutazama Bwana Mtume anamueleza vipi Sayyidina Ali, anamtambua vipi Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Kwa hivyo tumesoma katika miongoni mwa aya zinazomhusu Ali, tumestadili walau kwanza na aya moja ambayo iko katika surati Rad, lakini pia tukastadili na hadithi moja ya Bwana Mtume ikiwa ni tabarukan, alafu tuingie moja kwa moja kwa hawa mabwana wakubwa makhalifa wa kwanza, wa pili na watatu, mpaka na wengineo pia tuje tutazame wanasema nini. Tukija kwa khalifa wa kwanza Abu Bakri Siddiq anasema nini? Ndugu yangu msikilizaji, hapa ndipo unatakiwa utulie, usikilize kwa makini. Pamoja na uadui wote aliofanyiwa Sayyidina Ali baada ya kufariki Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Sayyidina Ali ambaye alitangazwa waziwazi, Qur'ani imemtangaza kuwa ni kiongozi, lakini Sayyidina Ali alitengwa, akawekwa mgongoni, akawekwa nyuma ya mgongo huko, na watu wengine ndio wakapewa madaraka, wakapewa uongozi, wakapewa ukhalifa. Lakini pamoja na yote hayo, pamoja na uadui mkubwa uliotokea baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufariki dhidi ya Sayyidina Ali, lakini msikilize khalifa wa kwanza, khalifa aliyechaguliwa Saqifatu Bani Saada kuwa khalifa wa kwanza, anamzungumza vipi Sayyidina Ali?
Anasema, na hii tunakupa taban na rejea ya vitabu ili ukatazame mwenyewe nini anasema khalifa wa kwanza katika kinywa chake mwenyewe. Anasema khalifa wa kwanza Abu Bakr Siddiq, ayuha nnas, enyi watu, alaikum bi Ali ibn Abi Talib, ni jukumu lenu na kushikamana na Ali ibn Abi Talib. Fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika mimi nilimsikiliza Bwana Mtume akisema, Aliyun khairun man tala'at alayhi shams wa gharubat ba'di. La ilaha illa Allah. Anasema alaikum bi Ali, huyu ni Abu Bakr anasema ni jukumu lenu na kushikamana na Ali, ni jukumu lenu na kumfuata Sayyidina Ali. Kwa nini Ali ibn Abi Talib? Kwa nini? Fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika mimi nilimsikiliza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema nini? Aliyun khairun, Ali ni mbora, man talaat alayhi shamsi wa gharubat ba'di, ni mbora Ali ibn Abi Talib kuliko kila kitu, kuliko kila kitu kinachochomozewa na jua na jua likazama kwa kitu hicho. La ilaha illallah. Yani kila ambacho kinachomozewa na jua, jua likatembea kuanzia ile linachomoza asubuhi mpaka likaja mchana katikati mpaka likaenda likazama jua, basi kila aliyefaidika na jua hilo katika viumbe vyote vya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Ali ni mbora kuliko viumbe vyote hivyo. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Huyu ni Abu Bakri akimwelezea Ali, tena anawahutubia watu, anawaambia ayuhanas, enyi watu, enyi watu, na si enyi Waislamu. La, Abu Bakri pia anafahamu kwamba Ali ibn Abi Talib si wa Waislamu peke yake, wala si wa waumini peke yao, bali ni zaidi ya hapo, bali Ali ni wa viumbe vyote, na kama ni watu basi ni kwa watu wote. Ndio maana Abu Bakr anasema ayuhannas, enyi watu, alaikum bi Ali ibn Abi Talib, ni jukumu lenu kumfuata Ali, ni jukumu lenu kushikamana na Ali, ni juu lenu ninyi na Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Kwa nini? Fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika mimi nilimsikiliza Bwana Mtume, nilimsikia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema nini? Aliyun khairu man tala'at alayhi shams wa gharubat ba'di. Ali ibn Abi Talib ni mbora wa vyote vinavyoangaziwa na jua likachomoza mpaka kuzama baada yangu. Ni mbora wa vitu vyote, wa watu wote na viumbe vyote vinavyochomozewa na jua vikaangaziwa na jua mpaka jua likazama. Kwa hivyo Ali ni mbora zaidi ya viumbe vyote hivyo vilivyofaidika na jua toka linachomoza mpaka linazama baada yangu. La ilaha illallah. Kwa maana ya kwamba baada ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, Abu Bakr amemsikia Bwana Mtume akisema kwamba baada ya Bwana Mtume kiumbe kilicho bora zaidi ya viumbe vyote, zaidi ya watu wote, zaidi ya wanyama, zaidi ya kila kitu, maadamu vinaangaziwa na jua, basi baada ya Bwana Mtume kiumbe kilicho bora zaidi ya vingine vyote ni Imamu al-Mashariq wal-Magharib, Asadullah al-Ghalib, Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Ni kiongozi wa mashariki na magharibi, simba wa Mwenyezi Mungu mshindi, Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Huyo ndio mbora wa viumbe vyote baada ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban, tulisema tunatazama kauli za makhalifa, na hapa tumeanza na kauli ya kwanza ya khalifa wa kwanza. Nitazame kwa haraka kauli nyingine ya khalifa wa pili, kauli nyingine ya khalifa wa pili, alafu nije ya khalifa wa tatu. Baada ya kuzitazama hizi bil ijaz, Kwa mujaz, yani kwa mukhtasar, nizitazame kauli hizi tatu za hawa makhalifa, alafu nitakuja kukufafanulia, kukwambia ya kwamba khalifa wa kwanza Abu Bakri hakuzungumza neno hili tu peke yake. Nitakuletea ushahidi wa kwamba katika semi zake Abu Bakri akimwelezea Ali ibn Abi Talib zaidi ya semi tano, zaidi ya hadithi tano, na muda ukituruhusu nitakuletea kumi kumi kwa kila khalifa, tuseme insha Allahu taala. La ilaha illa Allah. Sasa hivi nimtazame khalifa wa pili, anasema nini khalifa wa pili? Khalifa wa pili anasema kunako Sayyidina Ali karramallahu wajha, anasema Umar ibn al-Khattab, wallahi laula saifa Ali lama qadima amudu lislam. Anasema tena, yeye anaanza na kiapo qasam, anasema wallahi, naapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, laula saifa Ali, lau kama si upanga wa Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu, lama qadima amudu lislam, kijiti cha Uislamu, nguzo ya Uislamu isingesonga mbele lau kama si upanga wa Ali. Haya ni maneno ya Umar ibn al-Khattab, anakiri kwa kusema lau kama si upanga wa Ali ibn Abi Talib, basi nguzo ya Uislamu isingesonga mbele, isingetufikia leo. Maana yake Uislamu usingetufikia hapa tulipo sisi. Wa huwa ba'd aqdha al-umma, lakini anamalizia katika maneno yake, na si hivyo tu, anasema yeye pia baada ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, aqdha al-umma, ni hakimu wa mahakimu, mbora wa mahakimu katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sio wazama fulani, la, anasema aqdha al-umma, ndio hakimu mkuu wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, qadhi mkuu aliye bora wa makadhi wote ni huyu Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Haya ni maneno ya Umar ibn al-Khattab. Taban anamalizia kwa kusema dhu sabiqatiha wa dhu sharafiha, la ilaha illa Allah. Yeye ndiye mwenye sifa pekee ya utangu, kutangulia katika Uislamu, ni wa kwanza kuingia katika Uislamu, ni wa kwanza kumkubali Allah na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kabla ya mtu mwingine yeyote. Wadhu sharafiha, na yeye ndio mwenye utukufu wote wa hii dini ya Kiislamu aliyotunukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ya kwamba Ali ndiye mtangu katika Uislamu na ndiye mwenye utukufu aliyotunukiwa katika utukufu wa kuwa wa kwanza kuwa katika Uislamu, lakini kuwa na daraja kubwa katika Uislamu na kuwa ni mwenye elimu kubwa katika Uislamu. Kwa hivyo yeye ndio mbora na mtukufu katika Uislamu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. La ilaha illa Allah. Huyu ni Umar ibn al-Khattab anamuelezea Ali ibn Abi Talib katika moja ya mambo matatu aliyoyazungumza. La kwanza ameelezea kwamba huyu Ali ibn Abi Talib kama si upanga wake dini hii isingefikia hapa ilipofikia. Kwa maana ya kwamba anataka kutueleza Umar ibn al-Khattab kwamba huyu Ali ibn Abi Talib ni shujaa wa mashujaa. Yani kama kuna shujaa katika mashujaa wa Kiislamu ni wa kwanza ni Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Huyu ndio wa kwanza, ndicho anachotaka kukieleza, na haipingani na yale maneno matukufu aliyokuja nayo Jibril katika beti akisema la fata illa Ali wala saifa illa Dhulfiqar, hakuna kijana mwenye nguvu na shupavu isipokuwa ni Ali ibn Abi Talib, na hakuna panga lililofanya kazi kubwa isipokuwa ni panga linaloitwa Dhulfiqar.
Ambayo hii ni tunu aliyotunukiwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akampatia Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Kwa hivyo vitu viwili hivi Jibril akivisifia, la fata illa Ali wala saifun illa wala saifa illa Dhulfiqar, hakuna panga isipokuwa ni lile panga likiitwa Dhulfiqar lenye ndimi mbili, na hakuna kijana shupavu isipokuwa ni Ali. Ndicho anachoeleza Umar al-Faruq au Umar ibn al-Khattab, anasema kama si upanga wa Sayyidina Ali basi Uislamu huu usingefikia hapo ulipofikia. Taban anayasema haya, wakati anayasema haya, lakini wapo waandishi wa historia ambao wananukuu ya kwamba na baadhi ya mashehe wakubwa tunawasikia wakitoa mihadhara mikubwa mikubwa wakisema ashja nas, kwamba mtu aliyekuwa ni shujaa wa watu ni Umar ibn al-Khattab. Manake yeye ilikuwa ni tit for tat, ukileta za kuleta anakata kichwa. Lakini yeye mwenyewe Umar ibn al-Khattab anakiri ya kwamba shujaa wa mashujaa aliyoufikisha Uislamu hapa, aliyemhami Mtume Muhammad, aliyeuhami Uislamu, aliyemnusuru Muhammad, aliyeunusuru Uislamu ukatufikia leo hii ni Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Ndio nukta ya kwanza anayoielezea Umar ibn al-Khattab. Nukta ya pili anazungumzia wa huwa ba'd aqdha al-umma, naye baada ya Bwana Mtume ni aqdha, ni kadhi aliye bora zaidi ya makadhi wengine wote, ni kadhi mkuu wa makadhi wote wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana ya kwamba anataka kutuambia Ali alikuwa ni hakimu wa mahakimu, alikuwa ni mkubwa katika cheo chake hiki cha kuhukumu, akitoa hukumu ambazo ni za Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana yake nini? Maana yake kwamba baada ya Bwana Mtume a'lamu nnas, ndicho anachokusudia kukizungumza hapa Umar ibn al-Khattab, ya kwamba a'lamu nnas, mjuzi wa watu wote wa sheria za Allah subhanahu wa ta'ala na mambo mengine ni Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Hakuna mwingine baada ya Bwana Mtume isipokuwa ni Ali ibn Abi Talib. Anataka kutuambia hakuna sahaba aliyekuwa anamfikia Ali katika ilmu. Amesema ni aqdhal umma, kwa maana ya kwamba hakuna sahaba mwenye sifa ya kuwa aqdhal umma kwa mujibu wa maneno ya nani? Ya Umar ibn al-Khattab. Anakusudia Ali ibn Abi Talib ni a'lamu nnas, tena ni sio tu alam bali ni mwadilifu zaidi ya watu wote, ni adal, kwa sababu ni aqdha, anahukumu kwa uadilifu. Kwa utaona Umar ibn al-Khattab ana maana pana sana, anakusudia kumsema Ali ni aqdha, ni a'lam, bali ni adal, lakini ni adil kuliko wengine wote, ni msomi kuliko maswahaba wote, ni hakimu mkubwa wa maswahaba wote. Haya ni maneno ya Umar ibn al-Khattab. Jambo la tatu alilolieleza Umar ibn al-Khattab, anasema dhu sabiqatiha. Kama kuna mwanahistoria wa Kiislamu anayeandika kwamba awwalu man aslama min ar-rijali Abu Bakri wa min an-nisa'i Khadija bint Khuwailid, kama kuna mwanahistoria anaandika kwamba wa kwanza kusilimu katika wanamume ni Abu Bakri na katika wanawake ni Bibi Khadija, Umar ibn al-Khattab hapa anasema la, huyo mwanahistoria atakuwa amekosea. Anasema wadhu sabiqatiha, na Ali ibn Abi Talib ni mtangu katika Uislamu, ni wa kwanza kusilimu, ni wa kwanza kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo waandishi na waandike kwamba awwalu man aslama min ar-rijali Ali ibn Abi Talib, wa kwanza kutangulia kusilimu si mwingine ni Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Haya ni maneno ya Umar ibn al-Khattab, la ilaha illa Allah. Lakini anasema wadhu sharafiha, lakini ndio mwenye cheo hicho, mwenye sifa hizo, ukizipeleka sehemu nyingine utakuwa umekosea ndugu yangu. Mwenye utukufu na heshima na darja hilo si mwingine ni Ali ibn Abi Talib, ndio mwenye kujua utukufu wa dini hii ya Uislamu, Ndio mwenye kuijua heshima ya dini hii ya Uislamu, ndiye mwenye kujua heshima ya Bwana Mtume, ndio mwenye kuijua heshima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio mwenye kujua utukufu wa dini hii ya Uislamu. La ilaha illa Allah. Kwa hiyo ni maneno mazito anayoyazungumza Umar ibn al-Khattab kunako Ali ibn Abi Talib, licha ya kwamba Ali kakutana na mitihani mingi, kakutana na changamoto nyingi zilizomkabili yeye baada ya kufariki Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, haki siku zote ni ya juu na haiwezi kupandiliwa juu yake na kingine chochote. Sasa utaona hawa ni makhalifa waliokalia ukhalifa. Tumeona khalifa wa kwanza anasema nini, khalifa wa pili kasema nini, na ni maneno mazito, ni maneno ambayo yanatisha, ni maneno ambayo ukiyasikiliza unaogopa. Kama watu walifahamu daraja ya Ali ibn Abi Talib kiasi hiki walichomfahamu, ni kwa nini walimfanyia uadui, ni kwa nini walimuweka nyuma ya mgongo? La ilaha illa Allah. Ni maneno mazito sana, ukitadabari nayo utakuwa wapata kumfahamu Ali ni nani kwa vinywa vya makhalifa hivyo. Taban, nilisema kwamba kila khalifa tutatoa dalili zake, hadithi zake alizopokea yeye 5 kwa uchache, na muda ukituruhusu tutatoa 10 10 kwa kila khalifa mmoja. Kwa maana Abu Bakr tutatoa 10, Umar 10, lakini muda usipotosha tutatoa 5 5, tuseme insha Allahu taala. La ilaha illa Allah. Kwa hivyo kwa hadithi hii ambayo ni mfano, ambayo ni maneno ya Umar ibn al-Khattab akimuelezea Ali ibn Abi Talib, kwa yeye nitosheke hapa. Nitakapokuja kuzisoma hadithi za mmoja mmoja, maneno ya mmoja mmoja, kukiri kwake na kuthibitisha kwake kunako Ali ibn Abi Talib, ndipo nitakuletea zaidi ya riwaya 5 mpaka 10. Sasa hivi twende tukamtazame Uthman ibn Affan, khalifa wa tatu baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, waliokuwa wametunukiwa fursa hiyo na nafasi hiyo kwa njia ya kuchaguana baada ya Saqifat Bani Saada, akatawala Abu Bakri, kisha baada ya miaka miwili akatawala Umar ibn al-Khattab, na baada ya Umar ibn al-Khattab takriban miaka 10 akatawala Uthman ibn Affan. Sasa tumtazame Uthman ibn Affan, naye anaeleza nini? Ndugu yangu muumini, ndugu yangu Muislamu, sikiliza uweze kumfahamu Ali ni nani kupitia vinywa vya hawa makhalifa. Sasa hivi nakuletea maneno ya khalifa watatu Uthman ibn Affan. Anasema nini? Uthman ibn Affan alisema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nilimsikia Bwana Mtume akisema. La ilaha illa Allah. Uthman ibn Affan anasema nilimsikia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akisema nini? An-nadharu ila aliyin ibadatun, kumtazama Ali ibn Abi Talib ni ibada. Subhanallah. Haya ni maneno yamepokelewa na Uthman ibn Affani, yanatoka katika kinywa cha Uthman ibn Affani kwamba ameyapokea kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, Uthman ibn Affan anasema amemsikia Bwana Mtume akisema an-nadharu ila aliyin ibadatun, kumtazama Ali ibn Abi Talib ni ibada kubwa. La ilaha illa Allah. Maana yake nini? Uthman ibn Affan anataka kutueleza ya kwamba miongoni mwa ibadati za kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amejalia ukimtazama Ali unakuwa umefanya ibada. Subhanallah. Lakini kwa sharti taban, kumtazama kwa mapenzi, kumtazama kwa ile hubu wal mawadda, sio kumtazama kwa chuki, sio kumtazama kwa kinyongo, sio kumtazama kwa kivita, la, kumtazama kwa bashasha, kumtazama kwa furaha, kumtazama kwa kumpenda. Huyu ni Uthman ibn Affan, anakiri na kukubali kwamba amemsikia Bwana Mtume anasema kumtazama Ali ni nini?
Ni ibada. Kwa maana ya kwamba na yeye apate fursa ya kumtazama nani? Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu, ili afanye ibada kwa kumtazama Ali, aandikiwe thawabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na tutakuja tutazame Uthmani ya hivi akiomba yeye kwamba aitwe Sayyidina Ali yuko wapi, aje akae akimtazama tu, kwa sababu alimsikia Bwana Mtume akisema kumtazama Ali ni nini? Ni ibada. Kumtazama Ali kama ni ibada, maana yake unafutiwa nini? Madhambi wewe. Kwa hivyo kama Uthmani alikuwa na baadhi ya makosa, baadhi ya madhambi, anataka kumwomba Mwenyezi Mungu amfutie madhambi yake kwa kumtazama Ali, kwa kumtazama Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, ili apate msamaha wa madhambi yake na awe amepata nini? Kufanya ibada kubwa hii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Innama waliyukumullah wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Hakika kiongozi wenu ni Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na Ali ibn Abi Talib. Kumtazama Ali ibn Abi Talib ni ibada, kwa sababu ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kiongozi wenu baada ya Allah, baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu ni Uthman ibn Affan. Anaamini ili mtu asameheke, ili mtu aokoke kutoka katika moto, kutoka katika adhabu, ni amtazame Sayyidina Ali. Maana yake nini? Ampende Sayyidina Ali. Maana yake nini? Ashikamane na Sayyidina Ali. Sayyidina Ali karramallahu. Maana yake nini? Amfuate Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Qasimu nahari wal janna, la ilaha illa Allah. Kwa maana nyingine, ukishikamana na Ali, Ali atakupeleka peponi, na ukiepukana na Ali, Ali atakupeleka motoni, kwa sababu tunaona kwamba kumtazama ni ibada. Kwa kushikamana naye Ali akifurahi kwamba Mwenyezi Mungu amefurahi, ameona wewe umekubali kushikamana na Ali, maana yake amekubali imani yako, kwa hiyo Ali atakupeleka peponi, wewe utaingia peponi kupitia kwa Ali ibn Abi Talib. Lakini ukimpinga Ali, ukakataa uongozi wa Ali, ukimchukia Ali, umefanya madhambi na Ali atakupeleka motoni, kwa sababu utaingia motoni kwa sababu ya kumchukia Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Nikuletee zaidi ya hapo, Muawiya ibn Abi Sufyani naye anasema nini? Kiongozi aliyetawalia Shamu, Muawiya ibn Abi Sufyan naye anasema nini kunako Ali ibn Abi Talib? Taban nimekwambia nakuletea neno moja moja au tamko moja moja la hawa makhalifa na hawa viongozi, alafu baada ya hapo ndipo tutachambua maneno ya kiongozi mmoja baada ya mwingine, namna alivyomzungumzia Ali ibn Abi Talib. Sasa kwa Uthmani nimemaliza kauli moja. Kwa hiyo twende sasa tukamtazame Muawiya ibn Abi Sufyan anasema nini kunako Ali ibn Abi Talib. Muawiya ibn Abi Sufyan anasema na anasema wakati gani? Wakati Ali ibn Abi Talib amepigwa upanga msikitini katika Masjidul Kufa Iraq, mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao unaitwa ni usiku wa dharba. Imamu akiwa anasali alipopigwa dharba ile, la ilaha illa Allah, ambapo ilikuwa ni usiku wa 19 wa Ramadhan, na akaenda kufariki usiku wa tarehe 21. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu baada ya kupata shahada yake, taarifa Muawiya alizipata kule wapi? Sham. Sham taban sasa hivi kunaitwa Suria, Syria huko kwa Kiswahili tunasema. Akiwa Syria alipata taarifa za kuuawa kwa Sayyidina Ali, kupata shahada kwa Sayyidina Ali. Nini alisema Muawiya ibn Abi Sufyan? Muawiya alisema maneno haya: dhahaba alfiqhu walilmu bimauti ibn Abi Talib. Dhahaba alfiqhu walilmu bimauti ibn Abi Talib. La ilaha illa Allah. Kwa hakika imeondoka fiqhi, elimu ya sheria, imeondoka elimu ya dini, wal ilmu, na elimu zingine zote, Bimauti Ibn Abi Talib, kwa kuuawa Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Kwa maana ya kwamba Muawiya ibn Abi Sufyan ambaye alikuwa ni adui mkubwa wa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, ambaye akapigana vita vikubwa na vikali, Waislamu wengi wakateketea katika vita hivyo vya Siffin na Nahrawan, Muawiya akimpiga vita Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Kwa hiyo alikuwa ni adui mkubwa wa Ali ibn Abi Talib karramallahu. Lakini baada ya kupata taarifa ya kuuawa kwa huyu Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu, Imam al-Mashariq wal Magharib, Asadullah al-Ghalib, Ali ibn Abi Talib, kwamba ameuawa, basi yalimtoka maneno katika kinywa chake. Muawiya ibn Abi Sufyan akasema, dhahaba al-fiqhu wal-ilmu bimauti Ibn Abi Talib, kwa hakika imeondoka fiqhi, elimu yote ya dini, na imeondoka elimu yote nyingine kwa kuondokewa sisi na huyu imamu wa mashariki na magharibi Ali ibn Abi Talib, simba wa Mwenyezi Mungu mshindi. Kwa maana ya kwamba anakiri ya kwamba alamu nnasi baada rasul Ali ibn Abi Talib, kwamba mjuzi wa watu wote baada ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni nani? Ni Ali ibn Abi Talib. Sasa kama leo ameuawa, kama leo amefariki, basi elimu yote itakuwa imeondoka na tumebaki na ujinga. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Anakiri ya kwamba Ali alikuwa na elimu zote, elimu ya Qur'ani, elimu ya dini zote, lakini pia na elimu isiyokuwa ya dini, kwa maana elimu ya mazingira yote Ali alikuwa nayo. Ni Ali bin Abi Talib karramallahu wajha katika upande wa elimu akielezea namna ambavyo moto unaweza ukatoka katika maji, kwa maana ya moto ukapatikana katika nini? Katika maji. Leo hii watu wanafua umeme kutoka katika nini? Katika maji. Haya kisha yaelezea Sayyidina Ali karramallahu wajhahu karne ya kwanza ya Kiislamu huko. Huyu ndio Ali ibn Abi Talib. Hata adui yake anakiri na kukubali kwamba dhahaba alilmu walfiqhu au dhahaba alfiqhu walilmu bimauti Ibn Abi Talib. Elimu sasa imeondoka, pia fiqhi imeondoka kwa kuondokewa na huyu kijana wa Abi Talib, Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Kwa hivyo Sayyidina Ali alikuwa si mtu wa kawaida, alikuwa ni mtukufu, alikuwa ni mbora, alikuwa ni bwana kiongozi wa mashariki na magharibi, alikuwa ni shujaa, ni simba wa Mwenyezi Mungu mshindi, ambapo ni nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoelezea katika utangulizi wa kipindi chetu kilichopita. Na Mwenyezi Mungu anasema wayaba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha alkafirun. Na Mwenyezi Mungu lazima aitimize nuru yake tu, lazima nuru yake ienee, lazima nuru yake iangaze kila kona ya dunia, walau kariha alkafirun, hata kama makafiri watapinga, hawataki, hata kama makafiri watachukia, lakini nuru ya Allah, Allah ameapa lazima nuru yake itimie, nuru yake itangae, nuru yake iangaze ulimwengu mzima. Kwa hivyo Ali ni nuru ya Allah. Maadui kadri walivyofanya, lakini sifa zake, kazi zake zilifahamika na zikakubalika na zikazungumzikwa na zikaandikwa katika vitabu vya historia. Huu ni ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taban, kama Muawiya adui mkubwa wa Imamu Ali, na yeye kathubutu kusema mazuri ya Sayyidina Ali, unataka ushahidi mwingine upi? Manake wanasema wataalamu ya kwamba ushahidi ulio bora ni ule unaotolewa na nani? Na adui. Kama adui na yeye anakuja kushuhudia jambo linalokuhusu wewe, adui yake, hilo litakuwa ni jambo ambalo limepitishwa, halina shaka, halina mgogoro. Kwa hivyo tukitazama yale ambayo yaliyotangulia minadalail albahira, katika dalili za wazi wazi zilizoangaza, zilizotoa nuru Walbarahin alwadhiha alghaniyatu fi alqur'ani wassunna, tukitazama pia burhan, dalili za waziwazi zilizokithiri, yani kwa kweli unaweza ukaziita ni ghania, ni zenye utajiri, yani ni nyingi sana. Zipo wapi? Fil Qur'ani wassunna, katika Qur'ani tukufu na sunna za Bwana Mtume. Lakini sio huko tu, wa tarikh, na katika vitabu vya tarikh kuna dalili chungu mzima. Walmasadir sunniya wa shiiya, na katika vitabu mbalimbali vikubwa vikubwa, vitabu vya mashia na vitabu vya masunni. Wakadha fi kutubu alkhawarij, na hata katika vitabu vya makhawarij, sio tu vitabu vya sunni wala shia, la, hata vitabu vya makhawarij allati tadammanat mawdhu'a al-imama, ambavyo vimedhamini, vimeandika maudhui ya uongozi na uimamu, wal khilafa na ukhalifa, bishakli amin, kwa ujumla wake, wa imamatu limamu Ali ibn Abi Talib, na vikaandika uimamu na uongozi wa Imamu Ali Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu, wa wilayatihi, na uongozi wake, wilaya yake, bishaklin khas, yani kwa namna pekee, namna maalum, kwamba vitabu vilivyomwandika Ali na uongozi wake peke yake kwa namna maalum. Bikaunihi alkhalifatu walwasiyi, kwamba kwa kuwa kwake yeye Ali kwanza ni khalifa wa mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini pili ni wasii wa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Lam nara fi shay'in minha aya iham au ijmal hatta yatadharra bihi almunharifun an Ali alayhi salam wa yaj'alunahu wasilatan wa tabriran liinhirafihim anhu wa adaihim lahu wa munawaatihim iyahum. Anasema hatujaona kwa ushahidi wote huo mwingi uliojaa ndani ya Qur'ani, ndani ya Sunna, ndani ya vitabu vya historia, lakini ndani ya vitabu vya masunna, vitabu vya mashia vinavyoelezea uongozi na uimamu bishaklin am, na vinavyozungumzia uimamu wa Imamu Ali bishaklin khas, kwa maana Imamu Ali peke yake kama yeye, lakini vikimuelezea kuwa ni khalifa, vikimuelezea kuwa ni wasii wa Mtume Muhammad. Hatujaona chochote katika mapungufu, yani fikra inayopelekea mapungufu ambayo wale munharifun, wale ambao ni wapingaji walioamua kwenda kinyume na Imamu Ali alayhi salam, wayajalunahu, hatujaona mapungufu na kurudi kwao nyuma, bali tunaona kwa Sayyidina Ali nini wanachokifanya, wayajalunahu wasilatan, wanamfanya kuwa ni wasila wa tabriran liinhirafihim anhu wa adaihim lahu wa munawaatihim iyahum, wanamfanya wayajalunahu wasilatan wa tabriran liinhirafihim, wanamfanya Ali kuwa ni nani? Ni wasila, ni njia yao, na kujaribu kutoa sababu zinazowatoa katika inhirafi yao, yani katika kupinga kwao na uadui wao na ile upinzani wao dhidi ya nani? Ya Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Kwa maana ya kwamba utaona wafanye wafanyavyo wale maadui wa Imamu Ali karramallahu wajhahu, kwa sababu ushahidi unaomhusu Imamu Ali umejaa ndani ya Qur'an, ushahidi unaomhusu Imamu Ali umejaa katika hadithi za Bwana Mtume, lakini umejaa katika vitabu vya historia na umejaa katika vitabu vya Sunni na Shia pia na hata vya Makhawari. Utaona hawana njia ya kupitia, hawana njia ya kupenyea kuweza kupata ile nguvu ya kumpinga kwao Ali ibn Abi Talib, wala nguvu ya kufanya uadui naye Sayyidina Ali karramallahu wajha. Kwa hiyo inabaki tu hakuna namna, wanabaki na roho ngumu, mioyo migumu, wanabaki na vifua vigumu ambavyo wanaziba masikio yao kwa pamba Ili wajifanye hawaelewi, wajifanye hawasikii, wajifanye hawataki kutazama pia, kwa maana ya kwamba wanaziba macho yao, wanaziba masikio yao, wanaziba masikio yao wasisikilize, wanaziba macho yao wasitazame, lakini pia hata mioyo yao wanaifunga na akili zao wanazifunga, kwa maana wajifanye ni wapumbavu, ni wajinga wasiotaka kuelewa. Kwa hiyo wakaendeleza uadui wao, lakini hakuna sehemu ya kupitia wala kupenyea kuweza kujenga uadui na Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Huyu ndio Ali, Imamu al-Mashariq wal Magharib, Asadullahi al-Ghalib, Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu unayenisikiliza, baada ya kukupa mifano michache tu ya hawa makhalifa watatu, lakini pia na aliyetawalia naye akajiita Khalifa Muawiya ibn Abi Sufyani wanne, baada ya kukupa mifano ya maelezo yao mazuri, maelezo yao matukufu katika kumwelezea Ali ibn Abi Talib, kiongozi huyu madhlum, imamu wa mashariki na magharibi, Ali ibn Abi Talib, simba wa Mwenyezi Mungu mshindi, utaona maelezo haya yamejitosheleza, hatukuhitaji tena kuleta maelezo zaidi, lakini kwa sababu tu ya kushibisha zile hoja zetu na dalili zetu tulizozisimamia, tunazozikusudia zipatikane kufahamika mbele yako msikilizaji, na mbele yako muumini, na mbele yako mtazamaji, na mbele yako hata usiyekuwa Muislamu, upate kumfahamu Ali, ukweli wa kumfahamu. Sikiliza maneno mengine mazuri kama nilivyoahidi ya kwamba kwa kila khalifa mmoja kwa uchache, muda kama hauturuhusu, tutasoma hadithi tano au semi zake tano ambazo anamthibitisha, anamkiri Ali ibn Abi Talib kwamba ni mtu mwenye daraja kubwa, mwenye fadhila kubwa, bali ni kiongozi anayetakiwa kufuatwa na si vinginevyo. Kwa hiyo sasa ni kuondoshe kule kwenye mifano, ni kulete kwenye uhalisia. Sasa tuje kwa Abu Bakri moja kwa moja, tumuulize anasema nini, tupate semi zake walau 5 mpaka 10 kama muda utaturuhusu. La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Khalifa wa kwanza Abu Bakri, hadithi ya kwanza ambayo tutaichukua kwake akimwelezea Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu, anasema inna an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu yangu, yasikilize haya kwa makini na uyatafakari na uyafanyie kazi, kwa sababu ni maneno mazito sana, ni ushuhuda mzito sana ambao Abu Bakri mwenyewe anakiri na kumkubali Ali kuwa ni mbora zaidi yake katika tukio la kwanza ni hili. Anasema inna an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam azalahu, alimuondosha yeye Abu Bakri. Azalahu, alimuondosha yeye Abu Bakri, la ilaha illa Allah, wa nasaba Aliyan alayhi salam, na akampa uongozi Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Yani Ali, bwana Mtume Abu Bakri anasema bwana Mtume alimuondosha Abu Bakri katika nafasi fulani, na nafasi ile akamuweka Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Utaipata wapi? Akhraja al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Imam Ahmad ibn Hanbal amepokea na akaitoa katika kitabu chake akisema wa ghairuhu min almuhaddithin, na wengine wasiokuwa Ahmad ibn Hanbal katika wale wapokezi wa hadithi na waandishi wa hadithi, wal muarrikhin, na wale waandishi wa historia, min ahli sunna, tena katika ndugu zetu wa ahli sunnah wal jamaa, biisnadihim an Abi Bakri, kwa upokezi wa hadithi ambapo sanadi yake ni kutoka kwa Abu Bakri moja kwa moja. Anna nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwamba Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama Nini alifanya Bwana Mtume? Ba'athahu bilbaraati li ahli makkata wa iblaghihim bi ba'd alayati min surati Tauba. Alimtuma, alimwagiza Abu Bakri Siddiq kwenda Maka kuwapelekea baadhi ya aya za surati Tauba, awapelekee mwongozo katika surati Tauba, ambapo amewapelekea baraatun, kujitenga mbali na maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbali, amejitenga mbali na maadui wa Mwenyezi Mungu, yani na makafiri na washirikina. Kwa hivyo zile aya zilizoshuka katika surati Tauba ambapo inaitwa Al-Baraa, Bwana Mtume alitaka kuziwasilisha Maka, na yeye akiwa Madina atazifikishaje Maka? Akamteua Abu Bakri Siddiq. Kwa mujibu wa maneno haya, Abu Bakri anaeleza kwa mujibu wa maneno haya, yeye aliteuliwa na Bwana Mtume akafungashiwa ujumbe wa Mwenyezi Mungu, ambapo ni zile ayatul baraa, zile aya za suratul baraa au surati Tauba. Akawa amepewa aende akawasomee watu wa Maka, awapelekee watu wa Maka ujumbe uliotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, waweze kuusikiliza, waweze kuufahamu, waweze kuwaidhika kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nini na anataka nini. Wakati Bwana Mtume amemtuma Abu Bakr Siddiq hizo aya katika surati Tauba, wafiha aidan, na ndani ya ujumbe huo alikuwa kumeandikwa hivi: la yahuj ba'da al-ami mushrikun, ni haramu kuhiji, ni haramu kuhiji mshirikina yeyote baada ya mwaka huo. Ni haramu mshirikina, yani kafiri mushrik, ni haramu kuhiji baada ya ujumbe huo, baada ya mwaka huo walipopelekewa ujumbe huo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yatufu bilbaiti uryana, lakini pia ni haramu mtu kufanya tawafu ya Makka pale Baitullahi al-Kaaba al-Musharrafa, kuitufu ile, ni haramu mtu kufanya tawafu akiwa yupo uchi. Sheria hiyo wameandikiwa, wanapelekewa. Wala yadkhulu aljannata illa nafsun muslima, na haingii peponi isipokuwa nafsi ambayo imesalimika, imesilimu, imesalimu amri, ikawa kubali Uislamu. Kwa maana haingii peponi mtu isipokuwa aliyeukubali Uislamu akaingia katika dini ya Uislamu, ndiye atakayeingia peponi. Kwa maana nyingine, haingii peponi mtu asiyekuwa Muislamu. Haingii peponi mtu asiyekuwa Muislamu. Waman kana bainahu wa baina rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama mudda faj'alhu ila muddatihi wallahu bari'un minal mushrikina wa rasulihi. Na mtu ambaye alikuwa amejalia, kana bainahu wa baina rasulillah, ilikuwa kati yake na kati ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kulikuwa na muda, wamewekeana muda, faj'alhu ila muddatihi, basi ufanye muda huo katika muda wake. Wallahu bari'un minal mushrikina wa rasulihi, na Mwenyezi Mungu yuko mbali, amejitenga mbali na washirikina. Yani Mwenyezi Mungu na Mtume wamejitenga mbali na washirikina, wamejitenga mbali na hao makafiri. Haya ni miongoni mwa majumbe ambazo walikuwa wameandikiwa mushirikina wa Makka, wanapelekewa na nani? Na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama kupitia Abi Bakrin Siddiq, kwa maana ya kwamba Amemwagiza Abu Bakri apeleke ujumbe ule. Lakini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam baada ya kuandaa ujumbe huo na kumuitisha Abu Bakri aupeleke, Abu Bakri anaendeleza kusema fasara biha thalatha mutawajihan nahwa Makka, akaondoka nao yeye Abu Bakri thalatha mutawajihan nahwa Makka, wakiwa katika yani watu watatu wakielekea wapi? Makka. Au fasara biha thalatha mutawajihan nahwa Makka, akaondoka nao ujumbe huo kwa mazingira hayo yaliyoandaliwa na Bwana Mtume kuupeleka Makka, akiwa kiongozi wa msafara huo ni Abu Bakri, ili apeleke ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma qala sallallahu alayhi wa sallam. Hapa sasa sikiliza vizuri ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu msikilizaji, ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu muumini, nisikilize vizuri hapa. Thumma qala, kisha akasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasemaje? Ilhaqhu, ewe Ali, embu hakikisha unafanya chini juu, unakwenda kukutana na nani? Na Abu Bakri. Farudda alayya Aba Bakri, na umrudishe kwangu Abu Bakri. Anaambiwa Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu, waballigha ant, na ujumbe huu uufikishe wewe mwenyewe Madina tu, uupeleke kutoka Madina uupeleke Makkatul Mukarrama, uwafikishie mushirikina wa Makka kutoka mikononi kwako, na umrejeshe Abu Bakri yeye arudi huku. Asema ilhaqhu, fanya chini juu, mfuate Abu Bakri, ukutane na Abu Bakri, umkute njiani Abu Bakri. Farudda alayya Aba Bakri, na umrudishe kwangu Abu Bakri. Waballigha anta, na zile sheria na zile aya zilizoshuka katika surati Tauba, zile ayatul baraa, uziwasilishe wewe Ali ibn Abi Talib kwa mkono wako, uwafikishie watu wa Makka. Ali ibn Abi Talib akasema sam'an wa ta'a, akafanya vile alivyoagizwa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala fafa'ala, akafanya vile Ali ibn Abi Talib alayhi salam, ma umira, yale aliyoamrishwa na bwana Mtume. Falamma qadima Abu Bakri ala nabii, yani Abu Ali alikwenda mpaka akamfikia Abu Bakri na akamweleza ujumbe wa bwana Mtume kwamba bwana Mtume anakuomba urudi haraka iwezekanavyo kwake, na ujumbe uliokuwa umepewa nikabidhi mimi niweze kuuwasilisha huko ulikokuwa unatakiwa kuwasilishwa, niufikishe huko unakotakiwa kufikishwa. Wewe unatakiwa kurudi wapi? Kwa bwana Mtume, yani Madina. Falamma qadima Abu Bakri, Abu Bakri alipofika ala nabii, kwa bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, baka, alilia sana Ali ibn Abi Talib, alilia sana huyu khalifa, alilia sana nani? Abu Bakri alilia machozi mengi sana. Kwa nini? Bwana Mtume kamwagiza Ali ili amrudishe yeye kwa bwana Mtume na ule ujumbe amkabidhi Ali, Ali ndio aupeleke Makka, wakati yeye alikuwa tayari amekwisha chaguliwa kuufikisha ujumbe hulo. Kwa hivyo akarudi ile hali analia, akalia sana mbele za bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqal, akasema Abu Bakri wakati analia kilio kikubwa, Ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nakuamini wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ninakiri kabisa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, hadatha fiya shay'un, je, kuna jambo lolote limejitokeza? Yani kuna habari imekuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu ikinihusu mimi, kunako jambo lolote baya? Au hadatha fiya shay'un, kuna lililojitokeza nyuma yangu jambo lolote kunihusu mimi? Kwa maana kuna ujumbe umeupata kwa Mwenyezi Mungu unaokukataza wewe mimi nisipeleke ujumbe kwa sababu labda nina madhambi moja mbili tatu, kuna jambo fulani umelisikia umelipata kutoka kwa Allah. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, ma hadatha fika illa khair, hakuna lolote lililojitokeza kwako isipokuwa ni kheri. Sijapata habari yako mbaya wewe Abu Bakri, isipokuwa habari zote kwako ni nini? Ni kheri. Ama kama kuna shari sijui, lakini ma hadatha fika illa khair, sijaletewa taarifa mbaya yoyote kuhusu wewe isipokuwa ni kheri tu. Walakin, nukta hii muhimu, walakin umirtu an la yuballighahu illa ana au rajulun minni, kwa hakika umirtu an uballighaha, umirtu an la yuballighahu, nimeamrishwa mimi, walakin umirtu an la yuballighahu, lakini ndugu yangu Abu Bakri, sikiliza na ufahamu, nimeamrishwa an la yuballighahu illa ana, asiufikishe ujumbe huu isipokuwa mimi mwenyewe mtume, au rajulun minni, au mwanamume anayetokana na mimi. Sikiliza kwa mara ya pili, walakin, sikiliza Abu Bakri kwa makini, umirtu an la yuballighahu illa ana au rajulun minni, nimeamrishwa mimi ewe Abu Bakri, kama unavyofahamu sifanyi langu isipokuwa ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nimeamrishwa na Mungu wa juu, nimeamrishwa na Mola wangu ya kwamba ujumbe huu usifikishwe na mtu yeyote isipokuwa mimi mwenyewe mtume au mtu anayetokana na mimi. Haya ndiyo yakawa majibu ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa Abu Bakrin. Kwa hivyo Abu Bakri akaondokwa na mashaka sasa, akaondokwa na wasiwasi ya kwamba alikuwa anajua sasa yawezekana kuna aya au kuna maneno yametoka kwa Mwenyezi Mungu yanayomtuhumu kwamba yeye ni mwovu na hawezi kubeba ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Bali Bwana Mtume anamuondoa wasiwasi, hakuna kilichotokea kuhusu wewe isipokuwa ni kheri yewe Abu Bakri, isipokuwa Mungu wangu, Mola wangu mtukufu ameniamrisha ujumbe huo niufikishe mimi mwenyewe, na kama sio mimi basi ni mtume nimwagize mwanamume anayetokana na mimi mwenyewe. Ndio maana nikamchagua Ali ibn Abi Talib ili auwasilishe ujumbe huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa niaba yangu, auwasilishe ujumbe wa Allah kwa watu. Wapokezi wa hadithi hii tumeona kwamba Al-Allamatul Mar'ashi At-Tustari yeye ameongeza zaidi ya hao 73 aliowasema Al-Allamatul Amin katika kitabu cha Al-Ghadir. Na kutaka kurejea kupata faida kubwa, rejea katika kitabu chake kinachoitwa Ihqaqul Haq, utafaidika zaidi kuona wapokezi walio wengi, hadithi ilivyopokelewa kwa namna tofauti tofauti na wapokezi tofauti tofauti na waandishi tofauti tofauti. Dhikran anna riwayata hadhihi alqissa akthar min 12 sahabiyan. Yeye ameongeza kusema kwanza, tukitazama hadithi hii au riwaya hii, wapokezi wake Wapokezi wa kisa hiki akthar min 12 sahabiyan, ni zaidi ya maswahaba 12, ghair Abi Bakri, ukimtoa Abu Bakri Siddiq. Yani ukimtoa Abu Bakri, maswahaba walioipokea hadithi hii, kisa hiki, ni zaidi ya maswahaba 12, ambapo inaitwa hadithul baraa, inaitwa hadithi ya kisa hicho cha baraa. Walakin i'tiraf wa iqrar Abi Bakri binafsihi bi anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam azalahu anil qiyam bihadhihi al-muhimma ad-diniyya ذات أهمية كبرى وكرامة عظمى للإمام علي عليه السلام، وأن هذا العزل لم يكن إلا بأمر إلهي أوحى أو أوحي إلى النبي صلى الله عليه وسلم بأن يعزل أبا بكر وينصب عليا عليه السلام مكانه لقيام بهذه المهمة وإبلاغ البراءة لأهل مكة، وأن عليا عليه السلام قد أدى هذا الأمر بأبلغ وجه وأتمه كما مر في الحديث. Lakini tulichotaka kukieleza muhimu hapa ni kwamba wapokezi wa riwaya hii na kisa hiki katika maswahaba ni maswahaba kumi na ngapi? 12. Ukimuondoa Abu Bakri mwenyewe. Lakini hapa utaona Abu Bakri ni yeye mwenyewe akikiri sasa na kuthibitisha ya kwamba jambo hili alikabidhiwa yeye, na baada ya kukabidhiwa yeye Mwenyezi Mungu akashusha ujumbe wake kwa mtume wake, kwa maana abadilishwe Abu Bakri, apelekwe aliye bora zaidi ya Abu Bakri ambaye ni nani? Ni Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Na Ali alayhi salam akatekeleza wajibu wake na akaufikisha ujumbe, tena anasema kwa kiasi kilicho bora zaidi, kilichofikia kilele cha ubora namna ya ufikishaji, kama ambavyo aliagizwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hii ni hadithi ya kwanza au kisa cha kwanza kutoka kwa Abi Bakri akielezea kunako Ali ibn Abi Talib. Ndugu yangu msikilizaji, ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu katika imani na hata ndugu yangu katika ubinadamu, Ali ibn Abi Talib kaelezwa katika sifa mbalimbali. Tumeishia hapa katika maneno matukufu ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akielezea ubora na utukufu wa Sayyidina Ali, ambao ubora huo una manufaa makubwa kwako wewe msikilizaji, kwako wewe mtazamaji, kwako wewe Muislamu, kwako wewe muumini, kwa kuweza kufaidika na ubora huo wa Sayyidina Ali. Kumbe Sayyidina Ali kwako wewe ni sababu ya kusamehewa madhambi yako na ni sababu ya kuingia peponi. Wa sallallahu ta'ala ala khairi khalqihi Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.